Mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameendelea kuwaomba sana mashabiki wa klabu ya Simba kuhusiana na kile ambacho kinazidi kuendelea kwa Kibu Denis Prosper kuondoka kwenye klabu ya Simba na kuelekea kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu mpaka this time ni kwamba hajaamua kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba. Hivyo amezidi kuwaomba mashabiki wa Simba waendelee kuwa na uvumilivu, lakini wamuache aende, kwa sababu maamuzi ya mchezaji huyo hawezi kubadilisha, yani huna uwezo wa kubadilisha akili ya mchezaji pindi anapoamua kuto kusaini mkataba mwingine. Kwa hiyo ni swala ambalo mashabiki wa klabu ya Simba inabidi waendelee kuwa na subra na moyo, kwa sababu Mohamed Dewji amezidi kuwasisitiza ni kwamba yeye mwenyewe pia yupo katika harakati kuzidi kuonyesha kwamba ana uwezo wa kusajili wachezaji wenye ubora ya hali ya juu sana, kiasi kwamba Kibu Denis akaonekana ni mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo ni swala ambalo kila mtu anazidi kusubiri kwamba mambo yatakuwa safi katika klabu ya Simba na Wekundu Msimbazi. Yaani ni swala kuondoa hofu ili mradi mambo yaweze kukaa sawa sawiani, ila hakuna ambacho kitashindikana kwenye klabu ya Simba kwa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji halisi kwa klabu ya Simba. Hivi mashabiki wa Simba inabidi wasiwe na hofu kubwa kwa Kibu Denis kwenda kwenye klabu ya Yanga ambayo kwa sasa hivi imeonekana kuwa ni bora sana, lakini pia hata katika utekelezaji wa vikombe mbalimbali vya ndani na hata nje unazidi kuona kabisa kwamba klabu ya Yanga imekuwa ni moja ya klabu ambayo imeweza kuonyesha utayari, lakini pia na umakini sana katika maeneo yote ya msingi, kuanzia eneo la goalkeeping, nikianza kwa goalkeeper, lakini pia eneo pia la defenders ambao ni eneo la mabeki, lakini pia hata katika eneo pia la katikati la viungo, yanamaanisha midfielders, lakini pia hata katika eneo la ushambuliaji ambao kuna strikers na maforward, imeonekana kuwa klabu ya Yanga kuwa ni boost, lakini pia imekuwa na booster kubwa sana ya kuweza kufanya ubora mzuri katika harakati za kuwania ubingwa wa NBC League, lakini pia hata katika michuano ya klabu bingwa. Hivyo tukutane next time. This is Hatuboy Media. Naitwa King Misha Salaman Talent all the way from Hatuboy Media.